Neno hili mpaka mtu alifahamu, na tutawatazama watu walioanguka katika maana, aidha wametoa maana sio, wanapingana wenyewe kwa wenyewe, au wametoa maana iliyokuwa pungufu ndogo mno kufahamika, ndogo, haikuwa ni maana ambayo imekusanya mambo yote. Na wapo waliofaulu wametoa maana ambayo imekubaliwa kwamba hii ndio maana ya takwa hasa. Tutaona hayo tunapokwenda mbele huko. Kwa hivyo hakuna haja wala maana ya ibada kama hakuna uchamungu. Hilo jambo mtu atahadhari sana kabla ya kufanya lolote, anajiuliza kimoyomoyo, huku ninakokwenda nao uchamungu kiasi fulani mimi, au nakwenda nafanya nini? Au kwa sababu watu wanione, au walio mbali na macho yangu na macho yao kuniona mimi wanisikie, nakwenda kwa nia gani? Uchamungu upo? Na kama upo jitahidi, ongeza spidi. Lakini kama atagundua mtu kuna madhumuni mengine, hakuna uchamungu, basi ajicheki, ajisafishe, ajitengeneze, maana atapoteza wakati bure. Kama unavyoona mwili wako binadamu, kama hakuna kichwa hakuna uhai, ndivyo ambavyo hakuna maana ya ibada kama hakuna uchamungu, unapoteza wakati bure. Walaalla hadha sir, na huenda siri hii fi anna Allah ta'ala, ya kwamba Mwenyezi Mungu mtukufu kad ausana bittaqwa, ametuhusia jambo la kumcha Mungu, kama ausa biha al-umama, kama alivyohusia umati au nyimati asabiqa zilizotangulia nyuma zote zote. Sio umma Muhammad peke yake amehusia ucha Mungu, kila aliyemuumba akampa akili akampelekea manabii akateremsha na vitabu, amemwambia maneno hayo yeye mwenyewe Mwenyezi Mungu. Kama yushiru ila hadha qawluhu ta'ala, kama inavyoashiria haya tamko lake Mwenyezi Mungu mtukufu pale aliposema walaqad wasaina alladhina utul kitaba min qablikum, na kwa hakika tumewahusia wale ambao waliopewa kitabu kabla yenu nyinyi Waislamu mliopewa kitabu za maziza Muhammad, tuliwahusia waliopewa kitabu kabla yenu nyinyi. Na vile vile wasia huo huo wa iyyakum, na nyinyi ndio tunakuhusieni. Wasia gani huo? Anittaqullaha, ya kwamba mcheni Mwenyezi Mungu. Maneno haya ni baadhi ya maneno yanapatikana katika sura An-Nisa'i kwenye aya nambari 131. Ukipata nafasi nyumbani, fungua aya 131 sura An-Nisa'i, iangalie hiyo aya imekuja na maneno hayo, walaqad wasaina alladhina utul kitaba min qablikum, kwa hakika tumewahusia, hatukuwaamrisha. Walwasiyatu aqwa min al-amri, walaqad wasaina alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum, na nyinyi pia. Wasia gani? Anittaqullaha, ya kwamba mcheni Mwenyezi Mungu. Aya hii ya 131 katika sura An-Nisa'i maneno yake yameanzia walillahi ma fi samawati wa ma fi ardi. Mwenyezi Mungu kwanza ameanza kutaja milki yake, walillahi, na milki yake, vyote ni vyake yeye. Kitu gani chake Mwenyezi Mungu? Ma fi samawati, vyote vilivyoko mbinguni. Wewe uko hapa, wewe uko pahala duni kabisa, duni kabisa, palipodharauliwa katika ardhi. Na hiyo ardhi ukiangalia ukailinganisha na baadhi ya sayari zenye kuning'inia kwenye eneo la anga hili ya kidunia, basi hii ardhi ni chombo kidogo mno ukilinganisha na vyombo vikubwa mno vyenye kuning'inia katika space hii. Imepitwa sana ardhi, ndogo mno. Inaweza kuingia ardhi yetu katika baadhi ya nyota, katika baadhi ya sayari, idadi zisizoweza kuhesabika. Ardhi inazama kwa mara nyingi mno, wala kila binadamu haiwezi kukubali ukiambiwa maneno hayo. Sasa Mwenyezi Mungu anaianza mbingu na kuachia wewe na dunia yako, kama ndio umeona hapa pahala wewe pata mafanikio, pumzi zako nzuri sana, hutaki msaada wowote kwa binadamu. Mathalan unahisi kwamba nitake nini kwa watu? Pesa ninazo, afya nzuri ninazo, chakula ninacho, na chakula cha kukila, gari ninazo, ya kupanda mchana, ya jioni, ya usiku na hivi na hivi. Ukiona kwamba huhitaji chochote kwa mtu, hata kwa jirani yako vile vile, huhitaji msaada wote.
Basi Mwenyezi Mungu anakuanzia walillahi ma fi samawati wa ma fil ardi, na ni vyake Mwenyezi Mungu vyote kuanzia mbinguni na mpaka ardhini. Halafu baada ya kukwambia kwamba wewe peke yake vile vile ni katika miliki ya Mwenyezi Mungu na ulicho nacho cha Mwenyezi Mungu na kila kitu cha Mwenyezi Mungu, walillahi ma fi samawati wa ma fil ardi. Ndiyo mbele Mwenyezi Mungu akasema walaqad wasaina alladhina utul kitaba min qablikum, na kwa hakika tuliwahusia wale ambao wamepewa kitabu kabla yenu nyinyi, wasia ambao wa iyyakum, tunakupenda nyinyi. Kaanza kwanza kutaja mbingu kaimiliki yeye, halafu anakuachia kijumba chako ulichonacho, gari yako ulionayo, vijipesa vyako ulivyonavyo, tena khiari yako kama utaona kama ni milki hiyo, na anza kuambia mbingu yote ni yangu mimi. Halafu anakuja kwenye ardhi, wama fil ardhi vile vile wasia wenyewe anitaqullaha, ya kwamba mcheni Mwenyezi Mungu. Halafu aya inamalizikia vipi? Namna anavyoimaliza Mwenyezi Mungu aya inaweza kuutoa moyo katika kifua ukautupa chini kwa hofu utakaopata. Mwenyezi Mungu anasemaje? Wa in takfuru, na kama mtakanusha kumcha Mwenyezi Mungu, hata kama mtafanya ibada namna gani, kama itakosekana takwa, unafanya mambo si kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Wa in takfuru, ukafiri wa hapa ni nini? Ukafiri wa hapa ni kuacha wasia wa Mwenyezi Mungu, anitaqullaha. Maana yake umekuja wasia, walaqad wasaina alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum anitaqullaha, thumma madha, wa in takfuru, na kama mtakufuru. Ukafiri ni nini hapa? Ukafiri ni kukosekana wasia huo wa Mwenyezi Mungu, kama mtu anakuwa si mcha Mungu. Hii ndiyo hali tulionayo, hii ndiyo hasara tulionayo, hii ndiyo huku ndiko kufilisika tuliko nako kwa kukosa kitu hichi. Kwa hakika kiko mbali na sisi. Ushahidi wa kuwa mbali ucha Mungu ni kwa yale tunayoyafanya katika ardhi hii ya Mwenyezi Mungu. Ukiangalia ibada zetu hafifu, matendo yetu ovyo kabisa, yale matendo yetu tunayoyafanya na tunayoyasema, basi yanaonekana wazi kabisa kwamba ucha Mungu uko mbali. Mwenyezi Mungu anasema wa in takfuru, na kama mtakuwa makafiri mkanushe ucha Mungu huu, mkatae wasia huu, basi kaeni mkijua fa inna lillahi, anarejea tena kule kule. Aya kaianza walillahi ma fi samawati wa ma fil ardi, halafu anaimalizia wa in takfuru fa inna lillahi, na kama mtakataa wasia huu wa kumcha Mwenyezi Mungu, basi ni milki yake ma fi samawati, vyote kuanzia kwanza mbinguni, wa ma fil ardhi, na viliomo katika ardhi, vyote vyake Mwenyezi Mungu. Halafu anasema wa kana Allahu ghaniyan hamida, na amekuwa Mwenyezi Mungu yeye ni mkwasi. Hatusemi tajiri, maana tajiri Kiarabu neno hili maana yake ni mfanyabiashara. Ametaja Mwenyezi Mungu katika baadhi ya aya za Qur'ani kwamba anafanya biashara na waumini, kwamba yeye ananunua cash pepo kwa mambo atomfanyia viumbe vyake, mambo tofanya ya taa, yeye ananunua cash bi anna lahum janna. Ametumia maneno inna Allaha ashtara min almu'minina, Mwenyezi Mungu amenunua kwa waumini. Hapa kama kafanya biashara, lakini Mwenyezi Mungu sifa yake ni mkwasi. Mkwasi maana yake alijitosheleza katika uungu, hakuna pahala ambapo alipungua akahitajia msaada pahala pengine. Mkwasi. Basi inna Allaha wa kana Allahu, na amekuwa Mwenyezi Mungu ghaniyan, yeye ni mkwasi aliyetosheka, alijitosheleza, amesimama mwenyewe kusimamia mambo yake, hahitaji popote pale, hahitaji uhai wake Mwenyezi Mungu alionao, maana yeye yuko hai, anajitaja Allahu la ilaha illa huwa alhayyu alqayyum, aliye hai tena msimamizi wa mambo yake mwenyewe kwa namna anavyojua mwenyewe vipi amesimamia mambo yake. Sasa anasema ghaniyan, amejitosheleza mwenyewe kwa kila jambo, hahitaji hewa ya oxygen ili ndo apumue, aivute hiyo, yani ikikosekana iwe tabani anahangaika. La, hahitaji uwepo mchana umsaidie kuendesha mambo yake ili aone vilivyofichikana. Hahitaji usiku wa kupumzika kwamba ametoka sana mchana, taka usiku uwe na giza, pumzike kidogo na hivi na hivi.
Yeye ghaniyun wa kana Allahu ghaniyan, na amekuwa Mwenyezi Mungu ni mkwasi, tena hamida, ahimidiwaye, anayesifiwa na kushukuriwa na viumbe vingi. Kama wataacha majini na binadamu kufanya jambo hilo, basi Mwenyezi Mungu sifa yake ghaniyan hamida, amejitosheleza mwenyewe, tena ahimidiwaye na viumbe vingi vinamhimidia bila ya kukosa kabisa. Si ndege, si majabali, si bahari, si miti, si nyota mbinguni, si mwezi, si jua, si chochote kile. Wa in min shay'in, hakuna lolote lile, illa yusabbihu bihamdihi, isipokuwa kimo katika shughuli ya kumsabihi na kumtakasa Mola wake. Walakin, lakini tu nyinyi viumbe binadamu, la tafqahuna, hamuelewi, hamfahamu tasbihahum, ile tasbihi zao ikoje baadhi ya viumbe. Wa kana Allahu ghaniyan hamida. Qala al-Qurtubi, amesema mwanachuoni mwenye kufasiri Qur'ani Qurtubi. Sasa tunawataja wanawavyuoni waliohangaika kuzungumza habari ya takwa. Qurtubi anasema al-amru bitaqwa, amri ya kumcha Mwenyezi Mungu kwanza, kana aman li jami'i al-umam, ilikuwa ni mkusanyiko kwa umma zote, si kwamba wamepewa umma Muhammad peke yake, nyumati zote zimepewa amri. Wa idha aradna an na'rifa haqiqata taqwa, na tukitaka kutambua hakika ya uchamungu, wa makanat ahliha, na nafasi ya daraja, nafasi ya cheo cha wahao wenye kumcha Mwenyezi Mungu, inda Allahi, wana nafasi gani mbele ya Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala, aliyetukuka na aliye juu ya kila kitu. Fahasbuna, itatutosha kabisa sisi an naqraa, kusoma ma qalahu al-Qurtubi, yale aliyosema huyu Qurtubi, haula qawlihi tabaraka wa taala, pembezoni mwa tamko lake Mwenyezi Mungu mtukufu, pale Mwenyezi Mungu aliposema dhalika alkitabu la raiba fihi, Alif Lam Mim, dhalika alkitabu la raiba fihi, hicho kwako ni kitabu kisichokuwa na shaka ndani yake. Hapa ikamalizia aya hudan, ni uongofu kitabu hicho, liman, lakini kwa nani? Lilmuttaqina, ni kwa ajili ya wamchao Mwenyezi Mungu tu uongofu utaupata, wengine hawapati. Basi Qurtubi amefika hapa, yeye ni mufassiri Qur'ani, alipoieleza Qur'ani hii hapa kwanza huku juu ukasema ya kwamba ucha Mungu ni amri ambayo imepelekwa kwa umati zote, na katika hudan lilmuttaqina, faqad qala, amesema Qurtubi ma khulasatuhu, maneno mengi ambayo kwa ufupi tu anasema khassa Allahu ta'ala almuttaqina, amehusisha Mwenyezi Mungu wacha Mungu bihidayatihi, kwamba wao ndio wanaofaidika na uongofu wake. Kitabu cha Qur'ani na maana kimefungwa fungwa. Kitabu cha Qur'ani na maana kwamba hakitaki jeuri. Kitabu cha Qur'ani kwamba ina maana chataka ucha Mungu mkubwa ili mtu aelewe. Akasema katika sura Anfal tena Mwenyezi Mungu mbele huko, ya ayyuhalladhina amanu in tattaqullaha, enyi ambao mmeamini, kama mtakubali kumcha Mwenyezi Mungu, basi sababu ya kumcha Mwenyezi Mungu basi ndiyo mambo ya yote na sawa. Yaj'al lakum furqanan, atakupeni mpaka utambuzi wa kuelewa mpaka kitabu chake, mpaka maneno ya mtume itakuwa amefungwa fungwa magumu magumu, haeleweki. Kila siku unasema maneno hayo hayo, aya hizo hizo, sura hizo hizo, bado ile maana haijaja, wala uzito wa Qur'ani bado haujaeleweka, kwa sababu ya ucha Mungu ukikosekana, basi imekuwa ibada zote, kiraa cha Qur'ani chote inakuwa kwamba hakuna maana ya ibada kama hakuna ucha Mungu, kama ambavyo haitomsaidia mtu kiwiliwili ambacho hakina kichwa, mwili ambao una kichwa basi hamna kichwa. Basi akasema Qurtubi ya kwamba khassallahu ta'ala, amewahusisha Mwenyezi Mungu mtukufu almuttaqina, wacha Mungu peke yao, bihidayatihi, kwamba wao ndio wanaopata uongofu wake hicho kitabu. Wa in kana huda lilkhalqi ajma'ina, ijapokuwa Qur'ani imekusudiwa iwe ni uongofu wa viumbe vyote, lakini hapa Mwenyezi Mungu amefunga dhalika alkitabu la raiba fihi hudan lilmuttaqina. Mwingine asiyokuwemo katika grupu hiyo, tabu kupata faida ya Qur'ani, tabu kubwa mno, ni ngumu, haieleweki.
Haifahamiki wala utaona haipati siku zote, kwa sababu kimekosekana kitu kikubwa azizi. Ucha Mungu ni kitu ghali sana hicho, chataka kutafutwa kwa nguvu zote na bidii zote na unyenyekevu na unyonge mkubwa. Si kitu ambacho atakipata mtu kwa pesa nyingi alizonazo, si kitu ambacho atapata mtu kwa sababu amesoma sana na elimu nyingi, si kitu ambacho atakipata mtu kwa sababu anaabudu sana tu. Kuabudu tu bila ucha Mungu hakuna kitu ndani yake. Cheti kuwepo ucha Mungu. Tutataja hii, huu wasia wa Mtume ni mkubwa mno, mambo matano kayapanga ajabu kubwa, na si yeye kapangiwa. Wama yantiku anil hawa. Tizama alivyoanza, ittaqullaha wasallu khamsakum wasumu shahrakum wa atu zakata amwalikum wa ati'u dha amrikum tadkhulu jannata rabbikum. Imo ndani yake wasumu shahrakum. Tutaingia vile vile hapo tupachambue kwa nini ikatoka amri ya kufunga, kwa nini watu waambiwe waache kula na kunywa kwa masaa maalum, kwa nini hasa? Pole pole kabisa tutakwenda ili tupate ile faida iliyomo ndani ya wasia huu mkubwa mno. Anasema Qurtubi, kawahusisha Mwenyezi Mungu wacha Mungu ndio peke yao watakaoweza kupata faida ya Qur'ani na uongofu wake, ingawa wa in kana hudan lilkhalqi ajma'ina, ingawa Qur'ani imekusudiwa kwamba iwe ni uongofu kwa ajili ya viumbe vyote. Kwa nini ikawa wacha Mungu peke yao pale kuhusishwa? Anasema tashrifan lahu, hii ni kwa sababu ya kuonyesha Mwenyezi Mungu utukufu wao kuwazidi wengine. Watu wamezidiana kwa ucha Mungu, hawakuzidiana kwa umbo wala sura wala kabila. Wamepitana wapi? Kwenye ucha Mungu. Mtume anasema la fadla liajamiin wala arabiyin illa bitaqwa. Mtume anasema hakuna ubora kwa mtu aliyekuwa Mwarabu ukimlinganisha na asiyekuwa Mwarabu. Hakuna ubora kwa aliyekuwa Mwingereza kumpima na asiyekuwa Mwingereza. Hakuna ubora kwa Muhindi kumpima na asiyekuwa Muhindi. Hakuna ubora kwa Mswahili kumpima na asiyekuwa Mswahili, ila wamepitana pahala pamoja bitaqwa. Ya ayuha nnasu inna khalaqnakum fakajnaka. Lakini Mwenyezi Mungu anatuvunja, anatuambia inna khalaqnakum min dhakarin, sisi tumekuumbeni nyinyi kutokana na mwanamume mmoja, wa untha, na mwanamke mmoja tu pekee yake, dhakari wa untha. Tazama Mwenyezi Mungu anapotaja sasa, ameacha kumtaja mwanadamu kama ni mwanadamu, anataja vile viungo viliosababisha kuja yeye duniani, viungo alikopitia. Kapitia mara mbili, mara moja katika njia ya choo kidogo cha baba yake, na mara ya pili katika njia ile ile iliyopitia choo kidogo cha mama yake. Basi min dhakarin, kila mmoja anajua nini maana dhakari, wa untha, na kila mmoja anajua nini maana ya untha. Kaona bora amtajie hapa, labda ataelewa yeye ni nani. Pengine siku zote hajajielewa bado, pale aliposema kuuliza watu wamjua nani mie wewe na hivi na hivi, kumbe akiambiwa bwana min dhakarin wa untha. Khalafu waja'alnakum shu'uban, sisi tena baada ya hapo tukakufanyeni mataifa mbalimbali, wa qabaila, na makabila mbalimbali. Haya yote tumeyafanya si kwa sababu ya kuonesha taifa fulani ni bora kuliko nyingine. Ama haya kama watayafanya watu wa South Africa, wazungu kuwadhalilisha Waswahili, watu weusi, kwa hakika ni kiburi cha mwanadamu tu. Hakuna pahala ambapo Mwenyezi Mungu ameweka kwamba kiumbe huyu kwa mwili wake ulivyo, kwa kabila lake lilivyo, atakuwa ni bora kuliko mwingine. Hata ukaona mtu kaweka choo hichi ni choo changu mwenyewe, hichi cha wazungu watupu, asikaingia mtu mweusi, maana mtu mweusi si mtu, hii itakuwa ni jeuri yao wenyewe. Litaarafu, makabila haya kwa ajili ya kwamba mpate kutambuana, kwa kuwa mmetokana na mwanamume mmoja na mwanamke mmoja, wallahi mngefanana sana. Maana pua imekaa pahala pale pale, mdomo umekaa pahala pale pale, kila kitu kinaonekana kwamba watu wote wako katika namna moja tu, sura moja, rangi moja. Kama unajua Wachina hawa na mtu mwingine mbalimbali hivyo, sisi sote watu wa mwetu, watu ambao tumekaa sura moja sote. Sisi tunasema Machina wamefanana na watu ambao hata sisi tuko mbalimbali bwana na tunajuana, lakini mliofanana nyinyi ndio mliofanana, watu wote sawa sawa. Tukimtazama huyu Juma na Zuberi yuko vile vile, hususan wawe age moja, wawe marika moja, rangi zao moja, au vimo vimoja, ndio kabisa. China anapata taabu bwana.
Na si mchina tu, na mtu mwingine anapata tabu kama tunapata tabu sisi kuwabagua machina, tunaona ndo yule yule, huyu juu na huu ndo yule yule. Ukiambiwa dokta huu dokta juu, na ndo muone gani, ndo yule yule, kumbe wao tofauti wako bwana. Na hata ukiwaona mapacha namna gani tofauti wanayo, wewe utaona pacha wewe tu mwenyewe, mama mtu anajua ana alama zake mwenyewe, akimuona tunamwambia fulani wewe, hata afanye nini, hata anyoe upara, hata afanyeje, anaambia wewe fulani, maana kamzaa mwenyewe, anamjua vizuri. Basi tumeweka makabila mbalimbali na mataifa mbalimbali litaarafu, ili mpate kujuana tu. Sasa Mwenyezi Mungu anamalizia aya kwa kusema katika sura Al-Hujurat huko, inna akramakum, hakika aliyezidi katika utukufu kuliko nyote, inda man, inda Allahi, lakini mbele ya Mwenyezi Mungu. Ama duniani watu wanatofautiana kwa kuhesabiwa kwamba ni utukufu. Kuna watu watamwona mtukufu mtu kwa sababu ya pesa zake, kuna wengine kwa uhensamu wake wa sura, kuna mwingine wanachukua uchezaji wake wa futuboli, kuna mwingine namna gani anapopigana magumi juu ya nani ring, ndio anamhesabu mtukufu. Kuna mwingine kwa sababu nyingine mbalimbali watamhesabu mtukufu, lakini inda Allahi, mbele ya yule muumba aliyeumba viumbe, hana haja ya sura wala vimo wala chochote, maana katoa mwenyewe. Inna akramakum inda Allahi atqakum, hakika aliye mtukufu zaidi kuliko nyote nyie mbele ya Mwenyezi Mungu ni yule ambaye amewazidi wengine katika jambo la kumcha Mwenyezi Mungu. Atqakum, atqakum. Kwa hivyo Qurtubi ameyatamka maneno makubwa sana, anasema Mwenyezi Mungu hapa amehusisha dhalika alkitabu la raiba fihi hudan lilmuttaqina, waumini wacha Mungu peke yao ndiyo wenye kupata ile faida iliyomo ndani yake. Kwa sababu gani? Liannahum amanu wasaddaqu bima fihi, kwa sababu wacha Mungu wameamini na wakayasadiki yaliyomo ndani yake na wakafanyia kazi kwa maneno na vitendo, na ndiyo maana Mwenyezi Mungu hapa akawahusisha peke yao ndiyo wenye kupata faida na maneno haya. Mwezi huu watu wanahimizwa kuisoma Qur'ani sana, lakini watu wanapitana katika usomaji wa Qur'ani. Mwezi huu watu wamehimizwa qiyamul laili, mtu ende kwenye jamaa asikilize Qur'ani isomwayo, na utatembelewa msahafu mzima bila shaka, baadhi ya misikiti msahafu mzima. Lakini watu wamepitana katika usikilizaji wa Qur'ani, wamepitana katika kufahamu Qur'ani, wamepitana katika faida anayopata mle, anaopata yule si anaopata mwingine, kwa sababu ya kitu kimoja, watu wamepitana kwenye uchamungu. Haya ni mashindano, watu wanashindania uchamungu, utaji Mwenyezi Mungu, watu wametofautiana. Kwa hivyo kila mmoja na fahamu yake na kila mmoja na faida anayopata kwenye Qur'ani Karim. Wa ruwiya an Abi Rawq annahu qala, na inasimuliwa sasa kutoka kwa Abi Rawq maneno ya Qurtubi tumeyapata kuhusu takwa, katupatia faida alhamdulillah. Na Abi Rawq anasema hudan lilmuttaqina, katika maneno hudan lilmuttaqina ay karamatan lahum, hii kwa hakika hapa ni utukufu kwa wacha Mungu. Karamatan, hapa Mwenyezi Mungu anawakirimu, anawatukuza. Yani innama adafa ilaihim ijlalan lahum, ameegemeza hudan, ule uongofu ule, liman lilmuttaqina, ameegemeza kwao ijlalan lahum, kwa kuwatukuza wao, wa karamatan lahum, na kuwaheshimu kwamba wao ni bora kuliko wengine, wa bayanan lifadlihim, na kubainisha ubora wao. Mwenyezi Mungu anamhesabu bora kiumbe wake aliyemuumba mwenyewe pale alipoitumia khiari ya kumtii Mola wake, alipoitumia khiari ya kujikinga na makosa, ya kujikinga na makatazo ambayo Mola wake mkataza asifanye. Hapa ndipo mtu anapohesabiwa ubora wake kwa hapa, vipi ametii na vipi anapoacha. Hapa ndipo ubora wake unakuja hapa, si kwa sababu ya sura wala jambo jingine vile. Huyo alikuwa ni Abi Rawqin, na yeye ametoa falsafa yake katika jambo la uchamungu. Wa kharaja Abu Muhammadin, na vile vile ametoa Abu Muhammad Abdul Ghani Al-Hafidh min hadithi Saidi, kutokana na hadithi ya Saidi ibni Zabin Abi Ubaida, kapokea Abu Ubaida an Asim, kupitia kwa Asim, Asim ibni Bahdala, na huyo Asim kapokea an Zur ibn Hubayshi, kapokea kwa Zur ibn Hubayshi, na Zur ibn Hubayshi an ibn Mas'ud, kapokea kwa Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu anhum, Mwenyezi Mungu awaradhi nao wote. Qala, amesema Ibn Mas'ud, Qala yawman libni akhihi, Ibn Mas'udi sahaba ambaye anasema mimi katika sura 114 za Qur'ani, sura 70 nimezipokea kwenye kinywa cha Mtume baada ya kuteremka, mimi niko chini yake pale. Kwa hivyo hakuna hata aya moja ambayo mimi sijui sababu yake kuteremka na pahala gani imeteremka ninapajua. Maana nilikuwa niko na Mtume pamoja, mimi kitoto kidogo nampelekea viatu vyake, nampelekea maji ya kustanjia, namkamatia mswaki wake. Kwa hivyo zikishuka aya niko chini yake Mtume. Sura 70 kazipokea min fami Rasulillahi. Sasa siku moja bin Mas'udi qala yawman libni akhihi, amesema siku moja kumwambia mtoto wa kaka yake, ya ibn akhi, ewe mtoto wa kaka yangu, tara nasa, leo nataka nikupe kidogo mambo ya kiutu uzima. Njoo ndugu, mtoto ndugu yangu, unawaona watu duniani, ma aktharahum, namna gani ulivyo wingi wa binadamu katika ardhi, si unaona watu walivyo. Yule mtoto kaka yake akafahamu kitu, akamwambia naam, naona watu wengi sana duniani. Qala bin Mas'ud akamwambia la khaira fihim, hakuna khairi kwa watu wote hawa, ila isipokuwa ninavusha. Maana mimi nilikuwa chini ya Mtume, nimepata mengi kwa Mtume mimi. Hakuna kheri kwa wingi wa watu wote unaowaona duniani, illa taibin, isipokuwa labda mwenye kutubia kama yupo anaorejea kwa Mwenyezi Mungu kila wakati kwa kujihesabu kama mimi ni mja ninafanya makosa. Kwa hivyo analia kwa dhambi zake kila siku kabla ya alfajiri, katika wakati ashari shakuwa macho, anazungumza na Mola wake kwa kutubia sana, na analeta taubatan nasuha, sio toba ya mchezo mchezo. Illa taibin, isipokuwa mwenye kheri, mwenye kutubia, au taqiyin, au mchaji Mwenyezi Mungu kweli kweli. Ama hawa duniani wanakuwa ni kheri, lakini hata ukiwaona wengi namna gani watu, hata kama unaona jamaa kubwa unasali nayo, umekutana nao mazikoni wengi sana, katika harusi wengi sana, nakwambia watu la khaira fihim, hakutakuwa na kheri kati ya grupu lote liliyopo, illa taibin, isipokuwa kama yuko mwenye kutubia, au taqiyin, au mchaji Mwenyezi Mungu. Bin Mas'udi huyo. Thumma qala, kisha Bin Mas'udi akampa nafasi kidogo yule mtoto wa ndugu yake apumue, labda akili yake itakuja itakaa sawa. Akamwambia ndugu ya ibna akhi, ewe mtoto wa kaka yangu, na kuuliza tena, tara nasa, unawaona watu katika ardhi walivyo, ma aktharahum, namna gani wingi wao ulivyo. Yule mtoto wa ndugu yake anasema qultu, nikamjibu bala, kwa nini? Si nishakwambia naam mwanzo? Safari nakwambia bala, kwa nini? Naona bwana. Nakwambia tena. Qala bin Mas'ud akasema la khaira fihim, hakuna khairi kati ya watu wote hawa, illa alimun, isipokuwa mwanachuoni, isipokuwa mwenye elimu. Sasa nakuvushia sasa, mtu aliyosoma ndo anakuwa na kheri, au mutaallimun, au mwenye kutafuta ilmu. Imma atakuwa mwanachuoni au mwenye kutafuta ilmu, au angalau anakaa tu watu wanazungumza Mwenyezi Mungu na Mtume, anakaa utaka sio kusikiliza. Lakini kama hayupo katika pahala hapo, basi hata kama utaona watu wengi namna gani katika mambo ya mafutuboli, katika mambo ya mambo mbalimbali, ukiwakuta watu masokoni wamejaa tele pale, usidhanie wana kheri hivyo. Hakuna kheri kwao nakwambia, illa alimun, labda awe kuna kati yao mwanachuoni mjuzi wa ilmu, au mutaallimun, au mwenye kutafuta ilmu. Ama hao wanatofautika kulinganisha na watu wengine mbalimbali. Waqala Abu Yazid al-Bastami, huyo alikuwa ni Ibn Mas'udi. Wote hawa wanashindana kutoa maana ya takwa. Tutakuja baadaye hizi zote maana qasirun, maana fupi mno hizi za takwa. Itakuja baadaye tutaipata maana ya takwa, itafasiriwa vipi baadaye. Na Abu Yazid al-Bastami yeye amesema al-muttaqi, jamani, mwenye kumcha Mungu, jamani, tusende mbali. Man ni yule ambaye idha qala, wakati anaposema, qala lillahi, anasema kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Waman, na yule ambaye idha amila, Anapotenda chochote atendacho, amila lillahi, ametenda kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Mimi ndo ninavyoona takwa iko hapa, na huyu ndiye anafaa kuitwa almuttaqi. Akisema hasemi kwa ajili ya mwingine ampe pesa, ajili ya mwingine ampe cheo, si kwa ajili ya kumfurahisha na kumridhisha fulani, la, anasema kwa ajili ya Mwenyezi Mungu atamridhia. Na anapotenda si kwamba watu wamuone, anatenda kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Hivi ndivyo alivyosema Abu Yazid al-Bastami. Waqala Abu Sulaimana Ad-Darani, na akasema Abu Sulaiman Ad-Darani anasema, na mimi ninavyoona almuttaquna, wale wenye kufaa kuitwa wacha Mungu, alladhina, ni wale ambao nuzia an qulubihim, imeondoshwa ikang'olewa kwenye nyoyo zao hubu shahawati, kupenda matamanio, imeondoshwa ikang'olewa ile, katupiliwa mbali. Mimi ninaona hawa ndio watakuwa wacha Mungu. Si kitu cha maskhara hichi, ni kuitazama kwenye Qur'ani, naona mbona wametajwa vikubwa sana, mbona wamehusishwa na Mwenyezi Mungu kwamba uongofu wa Qur'ani utapata wao peke yao. Bila shaka hawa imeondolewa mapenzi ya kutamani mambo, imeondolewa nini? Hubu shahawati, mapenzi ya matamanio imeondolewa, labda itakuwa wacha Mungu wao. Watu wana walavuoni hao katika kupata takwa, kwa sababu waliona kwamba ni kitu kikubwa sana hicho. Hawakuchukulia kuwa ni maneno tu. Mbona mtume kila akipanda kwenye mimbari, kila akihutubu, kila akihusia, mbona maneno yake ya mwanzo anitakullah, mwanzo naanza kwa nini? Kisha akasema hiya rasul amri kulli. Basi watu wakazama sasa kutafuta uchamungu ni nini na mchamungu ni nani na wachamungu ni kina nani. Wakila, na wako waliosema almuttaqi, mwenye kumcha Mwenyezi Mungu, alladhi, ni yule ambaye ittaqa shirka, ameogopa ushirikina. Maana Mwenyezi Mungu kosa ambalo hatolisamehe kwenye Qur'ani ni ushirikina. Basi mcha Mungu yule ambaye ameepukana na ushirikina, wabaria minan nifaqi, na akawa mbali na unafiki, ametakasika na unafiki, huyu mcha Mungu vile vile. Qala Ibn Atiya, maana hii Ibn Atiya hakuiwachia, akasema hadha fasidun, maana hii kwa kumwambia mtu kwamba hashirikishi tu na yuko mbali na unafiki ndo awe mcha Mungu. Mimi maana hii naiona fasidi. Anasema liannahu, kwa sababu kad yakunu kadhalika, anaweza kupatikana mtu ushirikina uko mbali na yeye, wala huna kumwambia, si kwa hirizi wala kwa talasimu milangoni kuning'inia hanayo, wala huna la kumwambia habari ya kaburi kuliomba na kuliabudu, lakini atakuwa nayo mengine sasa ya kiduniani ya kufa na ya kujaa. Anasema huyu Ibn Atiya, kad yakunu kadhalika wa huwa fasikun, anaweza kuwa si mshirikina, yuko mbali na unafiki na akawa ni fasik, anapenda maovu kuanzia zinaa, liwati na mambo mengine mbalimbali, akawa yeye si mshirikina wala si mnafiki, lakini kazama hapa. Basi hii maana ya kumwambia mcha Mungu ya kwamba kaepukana na ushirikina na yuko mbali na unafiki, anasema huyu Ibn Atiya, hii hadha maana fasid, maana hii imeharibika, sio kabisa. Tutafute maana ya ucha Mungu hasa mpaka tuipate. Wasaala Umar ibn al-Khattab, na akauliza Sayyidina Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, kamuuliza nani? Kamuuliza Ubay ibn Ka'b. Ubay ibn Ka'b ni nani? Hata Sayyidina Umar amuulize. Naam, Ubay ibn Ka'b alipata recommendation kutoka kwa Mwenyezi Mungu kupitia kwa mtume wake, kupitia kwa Jibrilu, halafu kwa mtume wake, kwamba yeye ni qari wa Qur'ani. Mwenyezi Mungu amemkubali kwamba watu waipokee Qur'ani kwenye kinywa chake yeye. Mtume siku moja anamwambia Ubay, nimeamrishwa punde hivi na Jibril akiwa katumwa na Mwenyezi Mungu nikusomee sura Al-Bayyina, imeteremka hivi sasa, halafu wewe uisomee kwa watu wapokee kwako. Ubay alishangaa akaambia Bwana Mtume, wasamani biismi. Jibril alipokuja na ujumbe huo ametumwa na Mola wake, Bwana Mtume nakuomba unijibu, amenitaja kwa jina langu Ubay hasa? Mtume akamwambia naam, wasamaka bismika, amekutaja kwa jina lako hasa. Jibril katumwa na Mwenyezi Mungu kwa jina lako. Alilia sana Ubay bin Ka'b.
Saidina Umar alipomuona Ubay kapata cheo hicho, siku moja akamwendea katika hali ya unyonge, hali ya udhalilifu na udhaifu mkubwa. Wasaala Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu Ubayyan ani taqwa, kaambia Ubay, nisaidie kuhusu ucha Mungu, wewe ni qari wa Qur'ani, unachokijua wewe sisi wengine kimetupita. Hebu nipe maana ya takwa, wewe unaelewa vipi? Ubay nisaidie. Qala Ubay akasema, nitakusaidia kwa kiasi niwezacho. Ni hivi ninavyofahamu mimi. Hal akhadhta tariqan dha shaukin, Umar, umewahi kuikamata njia katika safari zako, njia ina miba, miba ya hatari ambayo wewe katika nchi yako unaiona kama ni ya mchongoma au mkongwashare unaita twingine, au kama kuna mwiba mwingine wa mkaati labda, na unajua mkaati ukikupata ulivyo. Sasa unapita kwenye njia ambayo mna miba. Omar, umewahi kutembea kwenye miba? Qala na'am. Akajibu Saidina Omar, naam, nimepita mara nyingi kwenye miba. Akamwambia ehe, sasa nitakupa maana ya ucha Mungu ulivyo. Kama umewahi kupita kwenye miba utaifahamu nini maana ya takwa. Qala, akasema Ubay kumuuliza Omar, fama amilta fihi, hebu niambie, ukipita kwenye miba ulifanya nini wakati unakwenda kwenye miba, unakwenda mwendo gani? Niambie zile stepu zako na kututumia kwako na mpaka nguo zako zinakuwa ziko vipi wakati huo? Qala Saidina Umar akajibu akasema, da tashammartu wa hadhartu, nilipopita kwenye miba nilipania na nikawa na tahadhari sana, napania mpaka nizama kuna huku hakuna mwanamke hapa, maana inabidi nakaribia kauchi kwa kukimbia miba, manake isiniguse. Naogopa sio mwili wangu tu, na naogopa hasara ya nguo zangu pia, maana itasikia tu kanzu imekwenda. Basi ninapania, nakunja kunja barabara, najua niko peke yangu mwituni, ndio hivyo ninavyokwenda kwenye miba. Akaambia shabash, sasa Omar umekuja mwenyewe katika maana ya takwa. Fa akhadha hadha almaana, basi akaichukua maana hii kwamba huu ndio uchamungu wenyewe. Jitizame unapokwenda kwenye miba unakwenda vipi? Basi takwa ndio hivyo ilivyo. Ogopa kila kitu kilichokatazwa na Mwenyezi Mungu, uone kama ni miba, kama ni vigae, kama chochote ambacho unakiogopa, hapo ndio uchamungu wenyewe ulipo. Na penye amri ya Mwenyezi Mungu ndivyo unavyokabili vile. Unaogopa kupita jambo la kheri, manake unapigania ile kheri kiasi ambacho umeelewa kwamba hapa nitapata ucha Mungu. Basi ucha Mungu ni ghali. Basi ukisikia pahala utapata ucha Mungu, basi unakwenda mbio nyingi. Na Mwenyezi Mungu anasema wasabiqu, shindaneni, msifanye kitu cha maskhara hii. Shindaneni mpate kuonekana kwamba hawa viumbe sasa wanahitaji jambo kwa Mwenyezi Mungu wao. Wasabiqu ila maghfirati min rabbikum, shindaneni katika mambo yatakayo kupatieni maghfira kwa Mola wenu, msamaha. Msishindanie kwenye ile kamari ya bingo tu basi kitu gani sijui nini sijui, mkawa kisikia watu katika magazeti picha zao zimetajwa pale, wamekamata vibonda vyao watu vizito havichukuliki, unado na mimi safari naingia tena, kama nilikata tikiti mbili na kata 20, hii ya mwanangu mwanamume, hii ya mwanangu mwanamke, ili nini? Na wewe siku moja upate vile. Usishindanie hivyo, shindania jambo litakalokupatia maghfira kwa Mwenyezi Mungu. Shindania ucha Mungu, yale yatakuangamiza yale ni kamari ile bwana. Tunafutana wenyewe kwenye binadamu, watu wanatia ndani kitita, sisi tunafutana wenyewe kwa wenyewe. Unamfuta Muislamu mwenzako tu kwenye kamari ile, humfuti mwingine. Na ile ndiyo kile ile kwenye Qur'ani iliyotajwa, innamal khamru wal maisir, sio kingine, ni kile kitu kingine, sio kingine. Usiharibu ibada zako bure kwa kitu kile, utapoteza bure ibada zako kwa kitu kile. Bas fa akhadha hadha almaana, maana hii aliyotoa Ubay kumpa Sayyidina Umar ya kupita kwenye miba ndio ucha Mungu, ameichukua maana hii Al-Mu'tazzu. Mu'tazzu kaichukua maana hii akaona da, hii ndio maana kubwa hasa ya ucha Mungu. Fanadhamahu, akaichukua akaiwekea shairi, akalipanga vizuri shairi lake, akasema katika baadhi ya abiyati zake, akasema hivi: khalli dhunuba, jitenge na madhambi, saghiraha, kuanzia madogo yake, wa kabiraha, na makubwa yake, dhaka tuqa, Dhaka tuqa, huu ndo uchamungu mja. Wasna kamasha fauqa ardhi shauki, nachukua kitu chochote kile kama kioo juu ya ardhi yenye miba, kwa sababu ipate kuonekana ile miba. Chukua kioo uitazamishe ile darubini. Chukua darubini katika ardhi yenye miba, usende macho matupu, mulika uone hasa kwa ukubwa wake wote, ivute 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 mpaka uone du, mwitu ule haupitiki ule. Chukua darubini alafu uvute ule mwitu, useme da, kule hakuendeki, utapita vipi mie kule? Tayib, yuhdharu ma yura, kwa sababu yanapata kutahadhariwa yanayoonekana. La tahqiranna saghiratan, usilidharau hata dogo, usidharau dogo hilo unaona wewe dogo. Kwani kitu gani? Si nimekwenda uchi tu, uchi wangu mwenyewe niliokwenda uchi ni mimi, nilioonekana ni mimi, mwanitakia nini? Mwenyewe nimefurahi nimekwenda uchi tu basi basi. Bwana, usidharau dogo bwana. Kwenda uchi dhambi kubwa kwa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu kwenye Qur'ani Sura Al-A'rafi ameteremsha maneno yasemayo, ya bani Adam, enyi watoto wa Adamu nyie, kad anzalna alaikum libasan, tumeteremsha juu yenu kivazi cheti mjijue nyinyi nani. Wewe si ng'ombe hivyo, wewe si punda hivyo. Tuliyemtaka aende bila nguo tumemfanya aende bila nguo, na wala viumbe hawastaajabu wakapita kionyeshana, lo, zama huyo ng'ombe yake atatupi hana. Hawaonyeshani watu, ndo alivyoumbwa ng'ombe hayawani. Lakini siku utapoonekana wewe mtu mwenye akili yako, mtu mzima mno hapo ulipo, pengine umezaa na kujukuu, unapita ariana mbele za watu, utastaajabiwa. Jamani nye, fulani kafyatuka, akili hanazo, kichwa kitupu, memkuta anakwenda bila nguo kama ng'ombe ng'ombe ng'ombe. Wanasema uchi wa mnyama, maana mnyama havai nguo, kita uchi wa mnyama. Qad anzalna alaikum libasan. Natoka nje ya mada kidogo kwa muda, kwa haja maalum tu, maana hii ni kuonyesha usidharau dogo. Kuna mwingine akadharau dogo, maana yake uchi wake mwenyewe. Mwanamke anakwenda kwenye fashion, anataka kwenda kwa mashindano ya kuonyesha mapambo na urembo, anataka kuwa Miss World, anakwenda katika masteji, majaji wanaume wameingia, wengine watazamaji kwa viingilio vikubwa, wanakwenda kutazama kina mama, wanapita mmoja mmoja pale warembo, na kavaa viguo vina maana, mwisho kavaa kichupi. Katika maeneo mengine duniani sasa hivi wanapiga vita vichupi. Usipige vita vichupi we, piga vita kila kitu, hilo jambo lote zima lifai, sio kichupi tu. Mtu kashtuka kwamba du, kapita hivi mbele za watu huyu. Sisi kwetu katika mji wetu tunaweka marufuku kiumbe wetu sisi, mtu wetu sisi kwenda mbele za watu kupita pale na kichupi. Bwana, bado hujaona mbali, hujaona mbali, umeona kichupi tu. Mwenyezi Mungu mtizame kwenye Qur'ani kama ni mu'min. Kad anzalna alaikum libasan, tumeteremsha nguo, hatutakufanyeni kama wanyama. Nguo hizi yuwari sawatikum, cha kuficha aibu zenu, cha kusitiri viwiliwili vyenu. Tumeteremsha kivazi hicho, warisha na mapambo, mjipambe. Binadamu nyie, ati bwana, utokeze pahala mbele za watu, watu waone tukaingia binadamu mwenzetu. Pakunukia perfume unukie binadamu. Unakwenda kwenye harusi, unakwenda kwenye hutuba ya Ijumaa, unakaa msikiti kama hapa, usikae na kikwapa na mavumba na ghasia, hapana. Unakaa safi maridadi, jirani yako anapenda kusikia harufu yako. Ndivyo Mwenyezi Mungu alivyotaka. Warisha na mapambo tumekupeni mjipambe. Walibasu taqwa, na tukupeni na vazi la ucha Mungu. Dhalika khair, hilo ndio bora zaidi. Dhalika min ayati llahi, hizo ni katika alama za Mwenyezi Mungu kumjua kwamba yupo na ni mmoja peke yake, hana mwenziwe, anakupendeni mno. Dhalika min ayati llahi la'allahum yadhakkaruna, hizo ni katika alama za Mwenyezi Mungu. Anatoa Mwenyezi Mungu waziwazi ili viumbe wapate kukumbuka na kujikumbusha yenye faida na wao, wajijue cheo chao, wajue cheo cha Mola wao, wao ni nani. Kisha Mwenyezi Mungu akaendelea hapo katika sura hiyo hiyo, ya bani Adama, enyi watoto wa Adamu. Kila mwenye kuhisabu, mwenye kujihisabu kwamba yeye ni katika mtoto wa Adamu, anasemeshwa na Mola wake kwa harfu nidai, ya fulanu, na hakukuita kwa jina lako, hakukuita kwa sifa ulionayo ya kuamini, amekuita kwa sifa ya kutokana na mwanadamu. Ya bani Adama, enyi watoto wa Adamu nyie.
La yaftinannakum shaitanu, asije akakufitinini shetani, kama akhraja abawaikum min aljanna, kama alivyothubutu kuwatoa baba zenu, abawaikum, alivyotoa zenu wawili fi janna, huko peponi au pahala pazuri walipowekwa na Mola wao. Nini alifanya shetani hata akamudu kuwatoa watu katika rehema hiyo, katika kheri hiyo? Alichokimudu, fikra yake ilikwenda, alifahamu, alikuwa anajua yeye kwamba binadamu kama atakosa nguo basi ujue kwamba amemghadhibisha Mola wake na hana kitu tena mbele ya Mola wake. Alikuwa akilijua hilo. Alichokifanya Ibilisi, yanzi'u anhuma, ni kuwaondolea wawili hao libasahuma, kivazi chao, liyuriyahuma, ili awaonyeshe wao sauatihima.